Siku ya leo tunazungumzia kuhusu kutukuzwa kwa msalaba wa Yesu Kristo. Wakati ambapo Yesu alijituma kwa njia ya kipekee sana kuja duniani humu kuwa mwanadamu kama sisi, kujitenga na dhambi na maovu, na zaidi kuendelea kuelezea upendo wa Mungu kwa mwanadamu kupitia mambo kadha wa kadha aliyoweza kuyafanya. Aliwaponya watu waliokuwa na magonjwa mbalimbali, alitoa pepo kwa wale ambao walikuwa wamepagawa kwa pepo, aliwafundisha watu na kuelekeza kuwajibika kupokea ujumbe wa Mungu na kufanya maamuzi maishani mwao kwa vile ambavyo wanapaswa kuishi kadri ya uelekezi wa Mungu. Haikuwa rahisi kwake, kwani alipata pia upinzani kwa wale waliomuona kama mwiba maishani mwao. Tangu kuzaliwa kwake, Yesu alikuwa kama mkimbizi katika ulimwengu huu. Wakati ambapo mamajusi waliweza kutangaza ya kwamba wameona nyota mashariki ya mfalme, na hivyo wamekuja ili wapate kumshujudia. Hili ni jambo ambalo halikuweza kupokelewa kwa urahisi na Herode. Na Herode katika unafiki aliwaambia mamajusi ya kwamba mkimuona ndio nimunieleze ili na mimi nipate kwenda kumwabudu. Lakini nia ya Herode ilikuwa tofauti, ni kumwangamiza huyu mtoto, akidhani ya kwamba angebaki kuwa mfalme milele yote. Yesu aliporudi kwa wanakijiji wenzake wa Nazareti, akawafundisha katika sinagogi, na baada ya mafundisho yake waliweza kujikwaa, wakamtazama kama mwana wa seremala, ambapo walidai ya kwamba wanajua mama yake na ndugu zake. Baada ya Yesu Kristo kuelewa nini kilichokuwa katika nyoyo zao, aliwapa mifano miwili ya wakati ambapo kulitokea njaa kubwa miaka 3.5 bila mvua, lakini hakuna ama nabii Eliya hakutumwa kwa yeyote katika Israeli, bali kwa yule mwanamke wa Sarepta, na akaweza kufanya muujiza. Pishi lake halikupungua na mafuta yake hayakupungua. Kulikuwa na wengi wenye ukoma katika nchi ya Israeli, lakini Elisha hakutumwa kwa yote katika nyumba ya Israeli isipokuwa kwa huyu jemadari wa Shamu ambaye alipata uponyaji kupitia uelekezi wa Elisha. Hili ni jambo ambalo Waliwasha moto ndani yao, wakaweza kumkamata na kumtoa nje ya mji, kumpeleka kwenye mteremko ili wapate kumtupa na wamwangamize, lakini akapita katikati yao na akaenda zake. Ndiyo huyu Yesu aliyetenda mambo mengi mazuri, lakini mwisho wa yote waliweza kumdhihaki na kusema mengi ambayo hakuyatenda ili wapate kumwondosha licha ya faida aliyoleta maishani mwao. Walichochea serikali ya Kirumi na kuweza kumwona Yesu Kristo kama mtu hatari sana anayeweza kuleta mabadiliko na kugeuza ile serikali. Kwa Yesu alihukumiwa afe, na kifo chake kilikuwa ni cha aibu, kwani mtu aliyekuwa ni mkaaji wa Kirumi na alikuwa amekubalika katika nchi ile kama Mrumi angepitia kifo cha aibu kama kile ambacho Yesu aliweza kupitishiwa. Walimdhihaki, walimtemea mate, walimpiga mijeledi, walimvika taji la miiba, kumwaibisha, na hata wakaweza kumtundika juu ya mti wa msalaba akiwa katikati ya wezi wawili. Lakini huo mti wa msalaba ulionekana kuwa ni mti wa aibu, wa kudunisha mtu, kudhararisha mtu, kukejeli mtu na kuonyesha kama ni mtu aliyeshindwa. Alibadilisha mti huo ukawa ni mti wa ushindi, ikiwa altari ya kwanza aliyoweza kuadhimisha sadaka takatifu ili wewe na mimi tupate kuishi. Kwa hivyo ni kupitia kwa msalaba, ndugu zangu, wewe na mimi tulilipiwa deni ya dhambi zetu, na deni yote ikawa imelipwa kupitia hayo mateso ambayo Yesu aliyapitia kwa niaba yako na kwa niaba yangu. Hivyo kila wakati tunapotazama msalaba, tunapaswa kuelewa kwamba Yesu hakustahili kutundikwa kwenye msalaba. Waliostahili hiyo adhabu ni wewe na mimi, kwa ajili ya kukiuka malengo yake Mungu Mwenyezi. Tumetenda dhambi zinazotunyima furaha katika maisha yetu. Tumetenda dhambi ambazo zimetuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Tumetenda dhambi ambazo zimetunyima fursa ya kuweza kufurahia neema ya utakaso inayotujalia maisha ya kimungu ndani yetu. Tumekosa neema ya msaada inayopaswa kutusaidia kubaini mema na mabaya, na hivyo kuchagua kutenda mema na kukaa mbali na mabaya hayo, Ninyima nafasi ya kuwa washirika pamoja na Yesu katika safari hii ya wokovu.